Matokeo kwanza unayapokeaje?
La, matokeo unapokeaje? Tushashinda zaidi ya furaha. Tumefurahi.
Jemedari, katika fainali ya leo mmeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Pengine labda Young Africans walikuwa dhaifu upande gani mpaka mkaweza kuhakikisha kuondoka na alama mbele yao ndani ya kipindi cha pili?
Basi tuwapongeze sana Yanga Afrika kwa sababu ukiangalia msimu ulioisha timu ya Yanga ilivyokuwa Yanga Princess na ilivyo sasa hivi kuna tofauti kubwa.
We Marco, nitakupa Eh?
Msimu uliopita JKT wapinzani wetu wakubwa walikuwa Simba.
Ah. Kumbe kuna maiki yako pale?
Ile mechi ya kulikuwa na sintofahamu ya mechi ikachezwa Chamazi au ikachezwa Isamuhyo, baadaye kukawa na mechi haikuchezwa na sisi tukapokonywa, tukakosa ushindi, tukapunguzwa alama. Baada ya pale mechi dhidi ya Simba tulifungwa magoli 2, lakini ndio timu peke yake baada ya matokeo hayo dhidi ya Simba haikuwahi kupata sare, ilishinda mechi zote. Hawa Yanga tuliwafunga nyumbani na sio, na Yanga wamekuwa na timu dhaifu kwa muda mrefu. Muda mrefu imekuwa ni mbio za Simba na JKT, Simba na JKT. Ukiwaangalia Yanga walivyocheza dhidi ya Simba na walivyocheza leo, wanakuonyesha kwamba at least msimu huu tunaweza tukawategemea kwenye mbio. Kwa hiyo unajua kwenye ubingwa ni mbio ndefu. Mara nyingine unategemea kwamba mimi leo nimeteleza, labda Simba akicheza na Yanga basi walau anaweza akasimamishwa. Lakini ilivyokuwa msimu uliopita tuliona Yanga hao walikutana na Simba wanaburuzwa. Kwa hiyo hata utegemei kwamba inaweza kutokea kitu chochote. This time walivyocheza juzi na walivyocheza leo wanakupa imani kwamba okay, tunaongeza timu ambazo zinaweza zikagombea kikombe. They are good enough, wanaweza kugombea kikombe. Kwa tuwapongeze uongozi wa Young Africa kwa walau kuunda kikosi ambacho kina sura tofauti, lakini mwalimu pia kwa kuunganisha wachezaji na kucheza mpira ambao una sura tofauti. Vinginevyo, kwa ubora wa timu yetu, kama sio strategy nzuri ya mwalimu, tungetoka na ushindi mkubwa kama ambao tuliupata juzi. Juzi tulishinda goli 7, Ally Kamwe akasema tumewaokota watu ambao hawana uwezo. Lakini leo Simba wamecheza nao wamewafunga goli 4 tu. Kwa hiyo kuonyesha kwamba wale sio kuwa walikuwa hawana uwezo tu, lakini pia walicheza na timu ambayo ina uwezo mzuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana Yanga.
Pengine labda mlitumia madhaifu ambayo ingizo la wachezaji wapya ambao wameingia kutokuwa na chemistry na mkaweza kuwadhibu.
Sasa hiyo ni juu yao wao, kwa sababu usajili unafanyika pamoja timu zote. Kwa hiyo wao walifanya usajili kama tulivyofanya sisi. Swala la chemistry, sio tunakwenda sio season, sio nini, hiyo inabaki kwenye klabu husika, sisi wala haituhusu. Kwa hiyo kama wana chemistry au wana physics ni wao, sio sisi. Kwenye mpira wa wanawake huu, nimesema kwamba imeongezeka Yanga kuonyesha kwamba, lakini zilikuwa ni timu mbili tu ambazo zinaweza zikakuwa ngumu sana, Yanga na yani Simba na JKT. Kwa hiyo juzi kweli walikuwa na mechi ngumu, I believe, lakini ni mechi ambayo hata wao wanaona jinsi walivyoianza mechi. Simba wakiwa hawana wachezaji wao wengi ambao wenyewe wanawategemea na wanaona bora kwenye kikosi chao. Kwa hiyo walikuwa na dakika karibia 25 za kuweza, na ndani ya dakika hizo 25 kupata goli hilo moja ambao waliongoza nalo mpaka likaenda kusawazisha. Wao wangetumia udhaifu ule wangeweza kupata matokeo mazuri zaidi, wasingefika kwenye penalty. Na mtu anaweza kusema amechoka na nini, lakini hata sisi tulicheza saa 7, jua la saa 7 kali zaidi, wachezaji walichoka, na tumekuja tena tumecheza leo mechi na wao hawakuwa wapinzani dhaifu kama tulivyowazoea, walikuwa wapinzani wazuri, wametupa tabu kwa sababu strategy ya mwalimu ya kuhakikisha watu hawaondoki sana nyuma ilitupa tabu, kwa sababu sisi ni wachezaji wenye mbio. Stumai ambaye uwezo wake kubwa ni anapopata space kubwa nyuma ya mabeki, mbele ya golikipa, lakini Yanga waliona hiyo kitu wakaziba.
Kanena mdogo.
Nimpongeze mwalimu kwa kujua hilo, lakini pia niwapongeze wachezaji wetu kwa sababu sisi tunatumia wachezaji wa ndani tu, wachezaji wazawa tu ambao wanaweza kucheza pia dhidi ya wachezaji ambao wanatoka mataifa tofauti tofauti na bado wakapata matokeo mazuri.